Niwakaribishe wote katika kesha letu la asubuhi kwa siku ya leo, ikiwa ni Disemba 25. Somo linasema ulimwengu fani yetu ya kujifunza. Tuombe. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa somo hili. Tufundishe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumeomba ni katika jina la Yesu, amen. Fungu la ukariri linatoka Zaburi 104 mstari wa 24. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako. Maarifa ya matendo na njia za Mungu ambayo tunaanza kuyapata katika dunia hii, kujifunza kutaendelezwa milele zote. Mungu amewapatia wanadamu masomo ya tafakari ambayo yatasababisha kila uwezo wa akili utumike. Tunaweza kusoma tabia ya Muumbaji wa mbinguni juu na duniani chini, tukiujaza moyo na shukrani. Kila mshipa wa fahamu na hisia utaitikia onesho la upendo wa Mungu katika matendo yake ya ajabu. Pale wakati pazia linalotia giza upeo wetu litakapoondolewa na macho yetu yatakapotazama ulimwengu wa uzuri ambao sasa tunaanza tu kufahamu kupitia darubini, tutakapotazama fahari za mbinguni ambazo sasa tunazichunguza kutoka mbali kwa darubini, wakati maradhi ya dhambi yatakapokuwa yameondolewa, ulimwengu mzima utaonekana katika uzuri wa Bwana Mungu wetu. Ni fani iliyoje itakuwa imefunuliwa kwa kujifunza kwetu. Pale mwanafunzi wa sayansi ataweza kusoma kumbukumbu za uumbaji na kugundua kuwa hakuna masalio ya sheria ya uovu. Ataweza kusikiliza sauti za muziki wa viumbe vya asili na kugundua kuwa hakuna noti ya juu ya kilio au noti ya chini ya huzuni. Katika vitu vyote vilivyoumbwa, tazama, jina Mungu katika neno lake ni kuu. Na katika dunia, bahari au anga, hakuna hata alama moja ya udhaifu iliyosalia. Umati waliokombolewa utaenea upande mmoja wa ulimwengu hadi upande mwingine. Muda wao mwingi utatumika katika kuchunguza siri za ukombozi. Na katika kipindi chote cha milele, somo hili litaendelea kuzifungua akili zao. Fursa za wale wanaoshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda zipo nje ya ufahamu. Hazina zote za ulimwengu zitafunguliwa ili watoto wa Mungu wajifunze. Tukiwa na hisia za kuridhika zisizotamkika, tutaingia kwenye furaha na hekima ya viumbe ambao hawakuanguka. Tutashiriki hazina zilizopatikana kwa tafakari ya kizazi baada ya kizazi ya kazi ya mkono wa Mungu. Na miaka ya milele itakapokuwa inapita, itaendelea kuleta ufunuo zaidi wa utukufu. Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo yatakuwa ugawaji wa karama za Mungu milele na milele. Mungu akubariki unapotafakari somo hili kwa siku ya leo.